Nyote mliohudhuria, napenda nami kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwamba mnatusindikiza bado katika adhimisho hili tunapofanya safari, tunapoungana na dada Maria katika safari yake ya mwisho. Na katika kuwashukuru, ninapenda kutambua uwepo wa maaskofu walio pamoja nasi, watapata nafasi ya kusema nasi baadaye, lakini natambua uwepo wa Baba Askofu Mkuu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Baba Ruzoka. Asante sana kwa kuwepo. Napenda kumshukuru pia Kardinali Mteule, Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa, na yeye kwa kuwepo. Asante sana baba kwa kuja. Basi kama nilivyosema, ninyi nyote huko Mama Maria aliyetutangulia, aliyeitika wito wa Mungu alipo, bila shaka naye anafurahi kwamba kuna umati huu pamoja na maaskofu hawa, pamoja na mapadre hawa, pamoja na watawa hawa, basi na sisi wengine wote. Napenda kusema juu ya ujumbe huu, nitaupamba kwa maneno kadhaa, lakini ujumbe zaidi ni mmoja, kwamba maisha yetu ya duniani ni sehemu A ya maisha, lakini ina sehemu B yenye mwendelezo usio na mwisho, maisha ya milele. Na napenda kuanza maelezo kwa kusema, kwa kutoa, sijui niseme kama ni hadithi au niwakumbushe, mwaka 2005 kama nakumbuka vizuri, padri mwenzetu, sisi mapadri wa Kigoma tulipata msiba. Padri mwenzetu kwa jina Fideli Nyundo alifiwa na mama, na katika ibada ile ya msiba tunamsindikiza mama, sikumbuki aliongoza padre gani, lakini basi nakumbuka mahubiri yalitolewa na shemasi wa shirika la Roho Mtakatifu. Na shemasi yule alianza mahubiri yake kwa kuita, na aliita, alisema Alberta, na kukawa na kimya kama ninachokisikia sasa hivi, kwa sababu nadhani humu ndani hakuna Alberta, au kama yupo basi anajua haitwi, ila ni sehemu ya mazungumzo ya mhubiri. Lakini akaita mara ya pili, Alberta, na mara ikatokea sauti, na sauti ilisema Abe. Basi shemasi yule, nafikiri tulivyoona sisi tuliokuwepo, nafikiri alishtuka, nadhani hakutegemea. Na mimi katika kutafakari baadaye nilifikiri kwamba afadhali angetegemea, lakini hakutegemea. Kwa hiyo tukasikia kama wanasema Waswahili wa mtaani, alibadilisha gia angani. Yaani ikabidi atengeneze upya mahubiri yake, na alikuwa mjanja, akajua namna ya kuyatengeneza. Sasa kwa nini nasema nafikiri ilibidi abadilishe gia hewani? Kwa sababu Alberta ilikuwa ni jina la marehemu, na kwa hiyo alikuwa hategemei kwamba sasa marehemu ataitikaje akiwa ndani ya jeneza. Na kama ningeita pia Maria, labda angeitika kina Maria wengine wapo, lakini sio aliye ndani ya jeneza. Sasa ujumbe ule aliokusudia shemasi ni kwamba tukisha fariki, tukishakufa, yale tuliyozoea kuyafanya yanakoma. Na sisi tuliozoea kumuona, kuongea na marehemu, kushikana naye mkono, kula naye, kusali naye, yale yote yanakoma. Na Na bila shaka hilo ndilo linalotuumiza, kwamba yule tuliyezoea kuzungumza naye, yule tuliyezoea kucheka naye, sasa hatuwezi tena kufanya hilo. Na zaidi sana kwa kuwa kumbe tunapoishi na watu kuna kamuunganiko, muunganiko, sijui kama neno zuri la Kiswahili, Waingereza wanasema bond, inajengeka, lakini hatuioni, lakini ipo. Ila anapoondoka huyo anayeondoka anayeitwa, ndipo tunaonja kumbe kulikuwa na muunganiko, kwa sababu muungano ule wa upendo ni mkubwa sana, unatofautiana kwa mtu na mtu kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo ameondoka, tunasikitika. Ile bond inapokatika ni kama inaacha kidonda, na maumivu ya kile kidonda ndicho kinafanya tusikitike, tulie, tuomboleze na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nafurahi kwamba Alberta, ambaye ilikuwa ndiyo jina la marehemu, lilipoitwa lile jina, kuna mtu aliitika. Kuna mtu aliitika. Ile familia ya Nyundo ilikuwa ni ya pekee kidogo. Baba Askofu anakumbuka, Baba Askofu Mkuu Ruzoka anakumbuka kama kina Nyundo, baba alikuwa anaitwa Alberto na mama anaitwa Alberta. Halafu akina watoto wengi waliitwa akina FF, Fideli, Felician, Firmini na kadhalika na kadhalika. Alikuwa fundi sana namna ya kuchagua majina. Basi sasa kumbe katika wajukuu wa marehemu alikuwepo Alberta. Basi aliposikiliza mara ya kwanza akashtuka, akasema hivi naitwa kweli au nini? Lakini mara ya pili akaitika. Abe, ndivyo wakina mama na wakina dada wanaitika. Abe. Na mimi nilipoendelea kutafakari baadaye, hata kama haikuwa lengo la shemasi mhubiri, lakini ilikuwa na maana kwangu na kwa wengine kwamba tunapokufa tunaendelea kuishi. Tunapokufa tunaendelea kuishi kwa namna nyingi. Naweza kutaja namna nyingi. Kwanza, namna moja iliyo dhahiri ni kwamba huyu Alberta marehemu aliendelea kuishi katika watoto na katika wajukuu, na alikuwa na vilembwe, labda na vilembwekeze, sijui. Maria dada yangu naye kama ningemwita bila shaka wangeitika, wakina Maria wapo kadhaa. Tunaendelea kuishi katika watoto. Hata sisi ambao hatuna watoto wa damu wa kuzaa, lakini tuna watoto wa kiroho. Watoto wa kiroho wanaendelea kuishi baada yetu na ndani yetu. Tunaishi, tunapata watoto na wajukuu. Ndio maana inasikitika kama mtu anakufa bila kuacha ukoo. Tunasema kuacha ukoo, kuendeleza ukoo katika watoto, na watoto wanaendelea kuwa faraja. Lakini pia tunaendelea kuishi kwa namna nyingine, tunaishi kwa matendo yetu. Hasa matendo mema. Unaweza ukakumbukwa kwa matendo mabaya, lakini zaidi sana matendo mema. Kwa hiyo ikiwa tuliishi vizuri na wanafamilia na ndugu na majirani, watatukumbuka kwa namna nyingi. Mmeendelea kusikia mkimtaja wale walioishi na dada wakisema kwamba alikuwa mkarimu, mcheshi. Na mimi baada ya kupata taarifa kwamba nimefiwa, nilipopeleka taarifa kwa mapadri wenzangu kule Kigoma na mahali pengine pote walipokuwa, wale waliosoma hapa Kipalapala hasa waliendelea kuleta habari wakiwaambia, wakitoa ushuhuda kwa wenzao kwamba dada yule tulikuwa tunamtembelea mara kadhaa tulipokuwa seminarini, alikuwa mkarimu kweli. Alikuwa mkarimu kweli. Alikuwa mama mwema kwao na bila shaka kwa majirani. Napenda kufikiri kwamba wale waliokuwa naye katika jumuiya na wale waliokuwa naye katika lejio walishuhudia ukarimu wake, lakini pia wakaonja imani yake katika Legio Maria. Na mimi nakumbuka ya kwamba kabla sijasikia habari ya Legio Maria, baadaye ndio nimejua alikuwa anaweza akasali ile sala Tunaposema katika, nafikiri ni Katina, wakati wa mikutano ya Legio, tunasema who is she that comes forth as the morning rising? Nani huyo ajaye kwetu na Kiswahili msijui kuzoea ile sala kwa Kiswahili. Lakini dada alikuwa anasema kwa Kiha. Bila shaka sio Kipalapala kwa sababu huko kuna Waswahili. Alikuwa anasema kwa Kiswahili. Basi, lakini alikuwa ni mtu wa imani, wa imani kubwa. Ndio maana ya kuja kwake mara nyingi kanisani, si Jumapili tu, hata siku nyingine alikuwepo kanisani. Yale ambayo tunaweza kuyaiga kwake, mimi nayasema pia kwa namna ambavyo namfahamu kwamba aliishi Ukristo wake tangu mapema kabisa. Aliishi Ukristo wake tangu akiwa mdogo. Na kwa mfano najua ya kwamba alikuwa mwaminifu. Uaminifu wake akiwa msichana mdogo. Nadhani sio sema msichana mdogo, sema msichana mkubwa, umri wa kuchumbiwa. Na mimi nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa mdogo. Tunapishana miaka kama 10 na hivi. Kwa hiyo kwa hakika nilikuwa mdogo wakati yeye tayari anachumbiwa. Basi walikuwa wakija watu wanapiga hodi, ananiambia mimi, itika wewe nenda. Yeye amejificha nyuma ya nyumba. Na halafu ameniambia niseme nini kwa huyo anayepiga hodi. Yeye ameshasikia sauti, ni nani anakuja, nani anapiga hodi. Ikiwa ni mtu ambaye hakumtaka kuongea naye, nasema mwambie hayupo. Kwa hiyo nakwenda kutoa taarifa hayupo. Ikiwa ni wengine, sijui shemeji yangu Alex amekaa mbali. Huyo alikubalika kwa sababu niwaambie Baba Alex alikuwa amekubalika, ungemuona wakati wa ujana wake alikuwa anakubalika kweli. Sasa hivi amezeeka kidogo, kwa hiyo anaonekana kama havutii binadamu wengine, lakini nyakati hizo kwa hiyo mwambie anakaribishwa. Alikuwa mwaminifu kwa maana ya kwamba alikuwa hataki kudanganya watu kwamba sasa wengine siku hizi na simu zetu janja, unampokea huyu unamwambia nakupenda sana, unampokea na huyu unamwambia nakupenda sana. Yeye alijua kusema huyu hapana, na yule hapana, na huyu ndio. Basi uaminifu wake, uaminifu wake. Lakini mengine ambayo tunaweza tukasema, mimi nafikiri ni katika ukomavu wake wa maisha, niseme tena na kiimani, kwa sababu kwa namna ambavyo ameugua muda mrefu shida ya moyo, bado tuliweza kufika kwake sisi ndugu zake na wengine, akaonekana bado anajisukuma kuwa nasi, anatabasamu, na anafanya chochote anachoweza kufanya. Yaani ule ukarimu wake unaonekana hata katika udhaifu wake. Kujisukuma hata katika ulegevu wake, kufanya jambo jema kwa watu waliomfikia. Kwa hiyo kwa hakika kwa kipimo cha kibinadamu alikuwa ni mtu mwema. Alikuwa ni mtu mwema. Na mimi ningefikiri ya kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa amemkirimia kwa wema wake huo. Na sisi tunaweza tukamuiga kwa namna nyingi. Tukamuiga kwa namna tunayoweza kuiga imani yake na ukarimu wake na utu wema huo. Sasa nyakati zetu hizi za sayansi na teknolojia, tunaelekea kutoona umuhimu sana wa kuishi kiroho kama Mama Maria. Sayansi na teknolojia vinatuelekeza sana kufikiria kuishi zaidi kimwili kuliko kiroho, kana kwamba roho haipo. Kana kwamba roho haipo. Na hasa nyakati hizi ambapo Hata wataalamu wanafanya utafiti, wanaendelea kufanya utafiti ili ikiwezekana tusife au tubakie tu vijana. Sijui angechagua miaka ipi, labda miaka ya 25, labda 30, hapo, ili tuendelee kuwa vijana. Na kama ndivyo tunathamini sana nguvu za ujana na uwezo wa ujana, alafu hatutamani kuzeeka, maana yake nini? Maana yake tunautukuza zaidi sana mwili kuliko roho. Na kwa maana hiyo pia ni kama kwetu kifo kikitokea ni kama kinakuja kutunyang'anya, hakipaswi kuwepo, hakina maana isipokuwa maana mbaya ya kutunyang'anya uzuri wa maisha. Lakini kwa watu wenye imani, kifo ni sehemu muhimu ya maisha, ni lango la kuingilia mbinguni. Wale ambao wanaweza wakaishi katika mtazamo huo, wanaweza wakapokea wakakubali kwamba kifo, hata kabla ya kifo, uzee tu, uzee nayo ni baraka na heshima ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Kwanza ni nafasi ya katika uzee ya kutambua kwamba sasa mwili unatoa nafasi kwa roho kujitokeza zaidi. Yaani mwili usimiliki, bali roho ndiyo imiliki, itawale. Na kama tungekuwa tunafikia mahali hapo, nadhani tungekuwa tunaishi, ulimwengu wetu ungekuwa na amani, ungekuwa na furaha zaidi kuliko tunapoendelea kutukuza mwili kuliko kutukuza roho. Ha? Kama roho ingekuwa ndiyo inatawala zaidi kuliko mwili, maisha ya duniani haya yangekuwa na furaha zaidi, yangekuwa na amani zaidi, yangekuwa na utulivu zaidi. Sasa kwa bahati mbaya tunafanya kinyume chake. Laiti tungalijua kwamba hata tunapoanza kuingia katika uzee, ndipo hapo kwanza tunakuwa wapole. Ukimwona shemeji yangu Alex, na mimi mwenyewe nijiseme, mimi sio kijana pia, kwamba sasa hivi nina adabu zaidi. Na kwa sababu ya adabu zaidi naweza kwa amani na utulivu nikamsalimia kijana njiani naye kutana naye hata kabla hajanisalimia. Ukimwona mzee Alex akikutana na vijana, vijana habari gani? Hawajamsalimia. Lakini kwa sababu sio tu kwa sababu alivyolelewa, anatambua katika utu uzima nguvu za ujana zinapopungua ndio tunakuwa na busara zaidi. Tunakuwa wanyenyekevu zaidi. Laiti tungeliyapata hayo wakati tukiwa bado vijana. Lakini basi kuthamini kwamba roho ina nafasi ya pekee. Siku hizi wanasaikolojia na wanasayansi wanaendelea kutafakari na kugundua kwamba mtu aliyekufani ndipo ndiye anayetambua, amefika mahali pa kutambua upeo mkubwa wa uhai wetu na maana ya maisha yetu. Maana ya maisha yetu. Na kwa hivi watu kama mimi ambaye tumepata nafasi ya kuhudumia wagonjwa hospitalini na wale waliokufani, unaweza kuonja utulivu wake ukimsikiliza katika maongezi yake, na hasa wale ambao wamefika mahali pa kukubali kwamba sasa ni mwisho, akapokea ile hali, akalegea katika mwili, roho ikapata nafasi zaidi, ndipo anaonja kama wale wanaoweza kushirikisha, basi wanaonja upeo mpana zaidi wa maisha na umaana zaidi wa maisha. Ni wazi ya kwamba wale wengine ambao tumesikia mara nyingi wanaingia kufani au wanaingia wanazama kabisa kufa, na madaktari wanaweza wakatamka huyu amekufa kweli, lakini wanarudia uzima. Basi wale wanatushirikisha mambo mengi mazuri. Wanatuthibitishia kwamba kuna uhai fulani wanauonja mzuri wa kutamanika, na hata wangetamani wangebaki huko huko wasirudi tena, lakini kwa sababu fulani hawakupokelewa, wameambiwa wewe rudi kidogo, rudi kwanza, labda ukatoe ushuhuda au ukajifunze kitu fulani au ukatimize kitu fulani. Lakini wanatuonyesha kwamba kuna uzima, kuna uhai baada ya kifo upo. Sasa tunaweza tukasema mengi upande huo, Lakini ningependa kusema kwamba hayo yote ya kisayansi, ya teknolojia na mang'amuzi yetu ya akili za kibinadamu labda inaweza kuwa hayatupi msimamo wenye nguvu za kutosha. Kitu kinachotupa msimamo ni maandiko matakatifu. Ndiyo yanatudhihirishia kwamba kweli kuna maisha baada ya kifo. Kristo Yesu alipokufa, alafu akafufuka. Alafu akafufuka. Na ndipo waliokuwa na mashaka sasa itakuwaje, ndio wakagundua kwamba kumbe alikuwa ameenda tu mahali, sasa huyu hapa tena. Inawezekana kwenda na kurudi, kwenda na kuingia katika uzima mwingine. Injili ya leo inatuhadithia hayo ya wameitwa wevi wawili, wanyang'anyi wawili, majambazi, nafikiri tunaweza kuita pia majambazi waliosulubishwa pamoja na Yesu. Na hawa mimi nasema wamegawanyika katika hayo makundi mawili. Kundi la wale ambao wanasema ulimwengu wa kiroho hauna maana, hauna nafasi. Na ulimwengu wa mwili ndio wenyewe. Ndio wenyewe. Yaani kwa ulimwengu wa roho na maisha baada ya kifo ni kama yamfunikwa, hayapo. Kwa hiyo mmoja huyo anasema sio kusema tu alimtukana, ndivyo Injili inavyosema. Je, wewe si Kristo? Maana yake alitaka kusema ndivyo ulivyokuwa unajisema sema wewe mwenyewe. Lile swali lile kama lingefafanuliwa bila shaka lingekuwa nasema ndivyo ulivyokuwa unadai. Kwanza ungekuwa Kristo, si ungekuwa umeshuka msalabani? Kama alivyosema askari mmoja, jiokoe yeye huyu, jiokoe na nafsi yako. Shuka sasa tukuamini. Huyo hakuwa na mawazo yoyote baada ya hapo. Maisha yake yalikuwa yanaishia hapo tu. Ameweka na nukta. Lakini mwenzake anamkemea, anasema, wewe humwogopi hata Mungu? Watu wawili wako katika mazingira yanayofanana yale yale, wakati ule ule, mmoja anamwona Mungu, mmoja anatambua uwezekano wa maisha baada ya kifo, na mwingine ni kama kuna pazia imefungwa kabisa. Wewe humwogopi hata Mungu? Na halafu anasema maneno yale ambayo tunayatamani sisi sote daima. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Maneno mazuri, maneno mazito, maneno ya kila mwamini. Sisi wote tunaposubiria wakati wetu ufike, ingefaa tukatembea na haya maneno, tukaanza kuyazoea maneno hayo. E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Nafikiri dada Maria aliendelea kuishi na wazo hilo katika kusali kila siku, katika kuja kanisani kila Jumapili, katika kushiriki lejio, na mengine yote aliyoyafanya katika kukumbuka hilo. Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Alianza kutamani na kuonyesha na hamu ya share. Sio wengine tunataka share za kwenye mabenki na kwenye biashara gani sijui, lakini hatutamani sana sana share katika ufalme wa Yesu, ufalme wa mbinguni. Lakini Maria aliutamani. Mimi nimeshangaa kwamba wakati yale anafariki wameniarifu kusema hivi leo tarehe 27 ni siku ambapo tunamkumbuka Mtakatifu Monica. Monica, sisi tulikuwa na shangazi mmoja tu na aliitwa Monica. Sema inaonekana shangazi amemwita huyu. Alafu mwezi huu, mwezi wa Maria, mwezi wa Maria ni mwezi ambao tumeadhimisha sikukuu mbili kubwa za Mama Maria. Ile kubwa kabisa, nafikiri katika sherehe za Bikira Maria ni kubwa kabisa ile ya kupalizwa mbinguni tarehe 15. Lakini pia na sherehe nyingine ya tarehe 22 ya kuvikwa taji Mama Bikira Maria. Sasa mimi nafikiri kwamba mama ambaye Maria Isidori aliyependana na Maria Bikira Maria amemkaribisha katika mwezi huu anapotawazwa, anapowekwa taji, amkaribisha na somo yake, ampe taji pia. Ndiyo matumaini yangu. Lakini pia kwa namna ya pekee tarehe 30 ya mwezi huu tunapomuaga dada, mimi ni siku ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo huo muunganiko wote mimi kwangu nasema kitu cha pekee, kitu kikubwa. Na kwa hivi napokea kwa shukrani, napokea kwa unyenyekevu yeye ambaye sasa alibaki ndiye mama yetu, kwa sababu mama na baba walifariki mapema. Alafu aliyekuwa mkubwa wetu upande wa wanaume naye akafariki pia mwaka 2018, Katekista Benedicto. Sasa mimi ndiye naibaki mkubwa wa familia. Sio tu kama mwanaume lakini katika kuzaliwa. Na kuna mtu mmoja mimi na wengine ninyi mnamwita Mheshimiwa Dr. Philip. Sasa pamoja na hilo kwamba ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi wana nina kakiburi hako kusema akakuongeza mdogo wangu. Yaani pamoja na kwamba ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini kabla ya kusema Makamu wa Rais nasema Mheshimiwa mdogo wangu Makamu wa Rais. Kwa hiyo nina bahati ya kusema dada aliyetutangulia ana nafasi ya pekee kwetu kama familia, lakini kwetu sisi sote. Naamini kwamba anaenda kuwa mwombezi wetu. Tunaendelea kumwombea, ndio, katika mashaka ya kutokuwa na uhakika nini kinatendeka, lakini tunaonja huruma ya Mungu na yeye anatuombea na tutaendelea kumwombea, na hasa tukitamani kwamba tutakutana naye mbinguni. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.